Safi mtazamaji, kwa mara nyingine hivi sasa wabunge ambao waliweza kupigia kura mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25 kura uweze kupitishwa, kwa kweli hivi sasa wanazidi kujutia kutokana na vitisho vikali ambavyo wanazidi kuvipata huko manyumbani mwao, hasa kwa tukio la kushangaza la hivi karibuni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah nyumba yake kuchomwa moto na idadi kubwa ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wakiandamana kwa ajili ya mswada huo uweze kuangushwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hivi sasa baada ya uamuzi huo wa Mheshimiwa Rais William Ruto, leo hii mbunge wa Nakuru East ameweza kulazimika kuchapisha tisheti ambazo zimeweza kuandikwa kwa maandishi ya kwamba "I'm sorry for please forgive me for voting yes on Finance Bill 2024-2025", kwani wameweza kuonekana ya kwamba wameweza kuwasaliti wananchi ambao waliweza kuwachagua na kuwapa nafasi hizo ambazo wapo nazo chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutoa maoni yao ya kwamba ni kweli viongozi hawa waliweza kuwasaliti na mwishowe mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 na 25 haujaweza kupitishwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hivyo basi ni kweli mswada huo uliweza kuwa na tofauti kubwa, na kwa hatua hiyo ni lazima wataweza kulipia maamuzi ya usaliti ambayo waliweza kuyafanya. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.